Kama tunavyoambiwa kwamba ukimwelimisha mwanamke ni sawasawa na umeelimisha jamii nzima. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana alhadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum wa nafsin bittaqullah wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathan bid-dini bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu katika imani, nitaanza kwa hadithi ya Mtume inayosema sallallahu alaihi wasallam, inayosema mwanamke ataingia peponi kwa mambo manne. Mwanamke ataingia peponi kufanya mambo manne kwa ufasaha. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba sifa za mwanamke wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamke atakaposwali swala zake tano, mwanamke atakaposwali swala zake tano na akafunga mwezi wa Ramadhani na akajistiri na kulinda tupu yake na akamtii mume wake, atapewa ruhusa kuingia peponi mlango wowote autakao. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani. Kwa hiyo kumbe tumependelewa sisi wanawake, hatuna mambo mengi. Ili tuweze kuingia peponi, mambo yetu makuu ni manne. Kwanza kabisa kuswali swala tano. Sio kuswali kwa kudonoa donoa, kusimamisha swala. Manake ni swala tano kila siku tuswali. Tukiswali hivyo swala tano kila siku, pia tukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. So inafika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaanza sababu na vidonda vya tumbo na nyonyesha, sijui mjamzito, japo zipo dharura za kisheria, basi iwe kweli kweli upo katika dharura. Lakini tusifanye kwa kutafuta sababu ili tuweze kujidanganya hapa duniani. Hapa duniani ni daraja tunapita, hakuna atakayebaki. Kullu nafsin dhalikatul maut. Kwa hiyo hapa ni daraja tu tunapita, tunakoelekea. Sasa je, tunaandaa vipi? Tunajiandaa vipi na huko tunakokwenda? Manake kumbe Mtume ameturahisishia mambo yetu ni manne tu, kuswali swala tano. Hasa katika kuswali hapa, mara nyingi sisi wakina mama inatuia ngumu sana swala mbili. Japo Mtume yeye amesema swala ngumu sana haswa ni alfajiri, pale watu huwa yani anaona uvivu kunyanyuka. Lakini wakina mama mahodari sana pale wanajitahidi, kwa sababu anajua anatakiwa aswali, aanze kukuluka na mambo yake ya kumwandalia mume na watoto wake, na pia kutafuta nafaka. Lakini tunafeli wapi? Tunafeli haswa katika swala ya dhuhuri. Haswa katika swala ya dhuhuri. Mara nyingi swala ya dhuhuri tunakuwa kwenye mihangaiko. Kama ambapo Asma tumemuona ni mwanamke ambaye alikuwa mtafutaji. Mama yetu Bi Khadija alikuwa mwanamke mtafutaji, alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Basi na sisi tumo humo. Kwa hiyo inapofika dhuhuri mara nyingi tunakuwa katika mihangaiko yetu. Lakini hiyo mihangaiko yetu tunatafuta kwa ajili ya nini jamani? Kweli na yenyewe ni jihadi. Kutafuta ni jihadi, jihadi nafsi lazima uweze, kwa sababu ukiwa hauna kitu unaweza ukajikuta unafanya maasi. Una chakula utafanyaje? Unaweza ukajikuta unazini ili upate pesa au ukaiba. Kwa hiyo pia kumbe tunatakiwa tutafute. Lakini katika kutafuta huko tusimwasi nani? Mwenyezi Mungu. Lazima tufate zile sheria Mwenyezi Mungu anavyotaka tumwabudu. Ukifika muda wa swala basi acha kila kitu, nenda kaswali.
Sasa muda wa dhuhuri hapa wengi tunafeli, basi Mwenyezi Mungu atujalie. Jamani, adhuhuri inaanza saa 6:30 pale jua la utosi mpaka jua linapokuwa, yani kivuli kile kinavoama kuelekea sijui kulia sijui kushoto, yani kwenda upande wa magharibi, jua yani kivuli chako unakuta kinakuwa kirefu. Hasa tukiangalia katika upande wa masani kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9:30. Hata kama una kazi kiasi gani, muda huu saa 6:30 mpaka saa 9:30, takriban masaa matatu hapa. Hebu mpatie Mwenyezi Mungu hata dakika 10, 15. Acha shughuli zako kwa muda mfupi, ule muda ambao unahisi kama ni mfanyabiashara, unahisi saa hizi ndio wateja ni wako wengi, basi kabla ya saa 9:30 nafikiri pale wateja watakuwa wamepungua pungua pale. Swali au kabla ule muda ambao wateja hawajakuwa wengi hapa kwenye saa 6:30 mpaka saa 7 hapa, basi jitahidi uswali dakika 15, 10 sio nyingi katika masaa matatu. Nawaomba ndugu zangu, najihusia na kuwahusia, basi tuweze kusimamisha swala ili iwe mojawapo katika njia ya kwenda peponi na kuchagua mlango wote tutakaotaka. Mwenyezi Mungu atujalie. Lakini pia tumeambiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yenyewe ni mada tosha hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna zile ambazo ruhusa mwanamke ameruhusiwa, lakini kuna ruhusa zingine ambazo yani inaweza ikawa ruhusa lakini wewe una uwezo. Sasa baada ya kuja kusubiri kulipa huko, kumbe ungeweza kufunga na wenzako ukatoa ile shubha ya kuja kufunga mwenyewe peke yako. Lakini tujitahidi, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuna dharura zozote, tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kingine tumeambiwa ni kujistiri. Kujistiri na yenyewe ni mada pana ndefu, nitaielezea mwishoni kidogo kwa sababu hapa ndo kwenye wanamke wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tujistiri, kujistiri katika mavazi, lakini pia tujistiri katika tupu. Na la nne ni kumtii mume kwa wale wafanya nini? Walioolewa. Hapa katika kumtii mume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kama ningeweza, ningekuwa na amri au ningekuwa na uwezo wa kumwamrisha binadamu amsujudie binadamu mwenzake, basi ningeweza kumwambia mwanamke amsujudie mumewe.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha jinsi gani sisi wanawake jinsi gani sisi wanawake tunatakiwa tuwe watiifu kwa waume zetu. Lakini utiifu huo ni wa namna gani? Usiwe katika mambo ya maasi, iwe katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, isiwe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Pia katika sura ya 4, Surati Nisai sura ya 4 aya 34, Mwenyezi Mungu anasema kwamba arrijalu kawamuna ala nisai, kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo tuwe tunashusha hizo sauti zetu tukiwa na jazba, tutafute muda mzuri. Sisi wanawake tunajifahamu jamani, muda gani ambao mwanamume unaweza ukamwambia jambo akakuelewa. Ukiona amepaniki kwa muda ule, mwachie nafasi hiyo, basi wewe utaitumia nafasi hiyo baadaye katika kulinganiana na kuikana sawa. Mambo gani ambayo mwanamke anatakiwa yani katika kumtii mume mwanamke anatakiwa kufanya mambo yapi? Moja wapo ni kuwafundisha adabu watoto Vile vile watoto hawa wanatakiwa wawe wema. Sisi wanawake ndio tunatakiwa tufanye hivi. Wanaume mara nyingi wanakuwa ni wahangaikaji, ametoka. Lakini mwanamke mara nyingi wewe ndio unaishinda na mtoto. Unatakiwa umwangalie mtoto kwa karibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu adabu. Zipo adabu mbalimbali na yenyewe ni mada pana, tutaendelea kujifunza taratibu. Lakini pia kutofunga swala au kutoswali swala za sunna bila ridhaa ya mumeo. Ila swala ya faradhi hapo jamani, kwa mume na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwanza. Kufika muda wa swala, mmeo naye anakuhitaji na muda unaona unakaribia kuisha, inabidi uanze lile ambalo ameamrisha Mwenyezi Mungu, alafu mfate mume. Lakini katika swala hizi za sunna, kwa sababu sio lazima, mmeo anakuhitaji wakati huo unataka umejiandaa kuswali swala yako ya sunna, inabidi umsikilize mumeo na usiswali swala ya sunna mpaka upate ridhaa kwa mumeo. Ukifanya kinyume na hapo utakuwa unapata madhambi. Vile vile katika swala la kumtii mume ni kumridhisha mume wakati anapohitaji jimai. Uwe unapika, uwe unafua, sijui unaosha vyombo, sijui unafanyaje, acha. Mumeo anakuhitaji katika swala la jimai, basi mridhishe mumeo, alafu ndio utafanya kile ambacho ulichokuwa unafanyaje, ulichokuwa unakifanya. Kuna sijui kama ni hadithi sahihi kweli au vipi, kwamba Mtume anasema kwamba hata kama ulikuwa unapika acha viungue, tusiache viungue jamani, ipua, mfate mumeo, mridhishe. Sijui kama kweli ni hadithi au ilikuwa ni katika, sina uhakika katika hilo. Lakini katika kusherehesha kwamba mumeo anapokuhitaji katika swala la jimai, basi unabidi uache kila kitu uweze kumridhisha. Pia katika mambo ya kumtii mume, tunatakiwa kulinda tupu hata kama mumeo hayupo. Wale wenzetu ambao waume zao ni watu wa kusafiri safiri, mume wako hayupo, basi na yeye ndo unapata nafasi ya kutoka. Hapana. Unatakiwa utunze tupu ya mumeo, maana ya kwako ndo ya mumeo. Mmeshakuwa vazi moja. Mumeo hayupo, so unaanza tena kutoka kwenda kutafuta wanaume wengine. Hapana. Kwanza utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, unamkosea na mume wako pia. Na ukimkosea mtu jamani, katika kuomba radhi kuna sharti zake. Ukimkosea mtu unabidi umuombe msamaha yule mtu ndio uje umuombe Mwenyezi Mungu. So umeenda huko nani nani afu unasema Mwenyezi Mungu nisamee, bado mpaka umuombe yule uliomkosea. Kwa hiyo sijui kama tutaweza, mmeo ametoka na wewe umetoka, alafu anarudi unamwambia mme wangu, unajua ulivyotoka na mimi nikatoka, naomba unisamee. Kwanza anaweza akakutoa na panga na uhai. Kwa hiyo si jambo zuri. Lakini pia kumheshimu mume na kumtii amri, ila katika hizo amri zisiwe za katika maasia. Na yenyewe hii ni mada pana, nafikiri niishie hapo katika swala la kumtii mume lipo katika hilo. Pia katika kutoka, hutakiwi kutoka bila ridhaa nani ya mume wako. Unapokuwa unatoka unalaniwa kila hatua unayokanyaga mpaka utakaporudi. Kwa hiyo je, ikitokea umetoka ukagongwa na pikipiki sijui na gari huko ukafa, manake utakuwa umekufa bila ridhaa ya mumeo. Na mwanamke atakayekufa bila ridhaa ya mume wake, basi huyo ni moja kwa moja dakhalul janna, ataingia motoni moja kwa moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Katika swala la kujistiri nikasema nitalielezea kwa undani kidogo, nitaenda haraka haraka. Surati Ar-Raf sura ya 7 aya 26, Mwenyezi Mungu anasema, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo aibu, yani tupu zenu, na nguo za mapambo, na nguo za utawala, yani kumcha Mwenyezi Mungu ndio bora. Narudia, katika Surati Ar-Raf sura ya 7 aya 26, Mwenyezi Mungu anasema kwamba baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo aibu, yani tupu zenu, pia nguo za pambo na nguo za utawa, yani kumcha Mwenyezi Mungu ndio bora.
Kwa hiyo katika hapa katika kujistiri, ndugu zangu, tumeona kwamba sisi wanawake tuna nguo mbalimbali. Kuna nguo za mapambo, kuna nguo za kustiri tupu, lakini kuna nguo za kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Sasa huwa tunakosea. Yaani nguo ya pambo ambayo unatakiwa uvae sehemu gani uvae nguo ya pambo, na sehemu gani uvae nguo ya kumcha Mwenyezi Mungu, na sehemu gani uvae nguo ya kustiri tupu, tunakosea. Sehemu ya kuvaa nguo ya kumcha Mwenyezi Mungu, sisi tunavaa nguo za pambo. Sehemu za unayotakiwa kuvaa nguo ya pambo, wewe ndo unavaa nguo ya nini? Ya labda ya kumcha Mwenyezi Mungu au ya kustiri tupu. Yaani tunaenda kinyume. Kumbe hizi nguo zote tunatakiwa tuvae. Sio kwamba mimi hapa Mwenyezi Mungu amesema tujistiri, tufiche uso, yani tufiche mwili mzima, labda kasoro uso na vitanga vya mikono. Basi hata ukiwa na mumeo wewe uko na majubajuba yako tu muda wote. Hapo tunakosea. Ndio maana hapa katika hii surati Araf tumeambiwa Mwenyezi Mungu ametushushia nguo zifichazo aibu, yani tupu zetu, nguo za pambo na nguo za utawa, yani kumcha Mwenyezi Mungu. Unapokuwa unatoka au unapokuwa na watu ambao si maalimu zako, yani watu ambao wanaume ambao wanaweza wewe wakakuoa, si ndugu zako au si wanawake wenzako, basi pale ndo unatakiwa uvae nguo za kumcha nani? Mwenyezi Mungu, ambao Mwenyezi Mungu ameelezea katika surati Nuru aya 21 na katika surati Ahzab aya 59 kwamba mwanamke anatakiwa ajistiri mwili wake wote kasoro viungo vinavyodhihirika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa, waambie wake zako, waambie watoto zako na wanawake wanaoamini wajiteremshie uzuri shungi zao. Kufanya hivyo wataonekana ni wanawake wenye heshima na wala wasiuziwe. Kwa hiyo tunapokuwa tuna watu tunatoka au tupo na watu ambao si maalimu zetu au si wanawake wenzetu, basi pale ndo tunatakiwa tuvae nguo za kumcha Mwenyezi Mungu, yani tustiri tupu zetu vizuri, tuache kasoro uso na vitanga vya mikono, au ikiwezekana hata hivyo vitanga vya mikono na uso pia unaweza ukavificha kama umejipamba pamba. Hautakiwi pia kuonyesha mapambo yetu isipokuwa kwa waume zetu, kwa dada zetu, kwa wanawake wenzetu na watoto wasiojua swala la jimai. Lakini unapokuwa na mumeo au kama hivi tupo wanawake tupu, hapo unaruhusiwa kujipamba au unaruhusiwa hata kufanya nini, labda asingekuwepo hapa nani, unaruhusiwa hata kupunguza nguo ukakaa labda mabega wazi, unaruhusiwa kwa sababu tuko wanawake tupu. Au upo na mumeo, basi sio upo na mumeo muda wote umevaa majuba. Ukiwa na mumeo pale ndo unatakiwa uvae nini, nguo za mapambo. Lakini sisi tunakosea, tunapokuwa tunatoka ndo tunajipamba. Tunajipamba ile kisawasawa. Mpaka kuna mmoja alikuwa amerudi ghafla, anaona mkewe anatoka, akawa anashangaa, hivi humu ndani kaja mgeni nini? Kumbe mke wake, kwa sababu amezoea mke wake akikaa naye hajipambi. Inna lillahi. Kumbe unapokuwa na mumeo ndo unatakiwa ujipambe, tena ujipambe kisawasawa na uvae na nguo zako za mapambo. Lakini unapokuwa unatoka basi uvae nguo za kumcha nani? Za kumcha Mwenyezi Mungu. Na yenyewe hii ni mada pana pana sana. Nikisema niongee hapa nitaongea mpaka jua linazama. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wanawake wa peponi, lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie tuweze atufanyie wepesi tuweze kufanya haya ili tuweze kuingia pepo yake mlango wote tutakao utaka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.